27, 28, na nitasoma. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avatilishe vile vilivyomo. Twende Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9 na wa 10. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9 na wa 10. Nitasoma Wakorintho 12 9, 2 Corinthians chapter 12 9 and 10. Nitasoma. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hivyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na hadha na shinda kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bado tunaendelea kujifundisha. Kristo Yesu anatia maadui zake na anatia maadui zetu chini ya miguu yake. Bado tunajifundisha na tutaendelea kujifundisha katika jina la Yesu, maana ndiyo kazi Kristo anayofanya. Na tunaendelea kuangalia, Bwana asifiwe, vile Bwana anavyotumia vitu dhaifu ama anavyotumia udhaifu wetu katika kutia adui zake chini ya miguu yake, chini ya miguu yetu. Mali tumesoma katika Biblia Wakorintho wa pili, ni Paulo alikuwa anajibu kanisa la Wakorintho. Na Paulo alikuwa anajibu kanisa la Wakorintho, maana baada ya Paulo kuandikia barua na waliposoma barua, kuna mambo ambayo waliyasema kuhusiana na Paulo. Wakasema ya kwamba Paulo anapokuwa kwao kama mtu, wakasema ya kwamba anakuwa mdhaifu sana, anaonekana mdhaifu sana. Anapokuwa kwao anaonekana mdhaifu sana. Na wakawa wanasema ya kwamba lakini barua za Paulo zinatisha. Wakisoma barua za Paulo na wakimwangalia Paulo ni vitu mbili tofauti. Barua za Paulo zinatisha, zinaogopesha, haleluya, zina ufunuo mwingi sana. Bwana asifiwe. Wanasema yale mambo wanasoma kwa barua anazowaandikia Wakorintho, na wakimwangalia Paulo wanaona ni vitu mbili tofauti. Maana wanaona Paulo ni mdhaifu, ni mnyonge. Bwana asifiwe. Lakini wakisoma barua zake wanashangaa, inakuwaje hizi barua zatoka kwake kweli vile ambavyo tulivyomuona. Na Paulo akawa anawajibu hili swali, anawaambia, sikieni Wakorintho, udhaifu ambao mlioona kwangu, hata mimi niliona huo udhaifu. Na akawaambia, huo udhaifu mlioona Wakorintho, niliomba Mungu si mara moja, si mara mbili. Nikamwambia Bwana, udhaifu niondolee. Paulo anasema huo udhaifu ulikuwa kama mwiba mwilini mwake, ulikuwa unamdunga, ulikuwa unamsumbua. Na akaenda mbele zake Bwana akamwambia, Bwana, nakusihi katika jina la Yesu Kristo, udhaifu huu niondolee ili niweze kukutumikia vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya ni maombi ambayo huwa tunaomba kama Wakristo. Hata mimi naomba haya maombi, hata wewe unaomba haya maombi, haya ambayo Paulo aliomba Bwana. Kila Mkristo anaomba haya maombi. Anamwambia Bwana, katika jina la Yesu ninakusihi. Kila mmoja anaomba haya maombi. Yeyote ambaye anayetamani kumtumikia Bwana, yeyote ambaye Anayetamani kukaa kwa wokovu, nina hakika kuna mambo katika maisha yako, kuna madhaifu, kuna mambo ambayo umepambana nayo ukashindwa. Nina hakika ya kwamba, nisikie vizuri jioni ya leo, kama angalikuwa na uweza Paulo wa kuondoa udhaifu, inamaanisha ya kwamba udhaifu ulikuwa umemshinda. Haleluya! Ulikuwa juu ya uwezo wa Paulo wa kuushinda. Ndiposa Paulo akaenda kwa Bwana akamuomba. Maana yale mambo ambayo tunaomba Bwana ni yale mambo ambayo yametushinda, ni yale mambo ambayo hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kuyasuluhisha. Hayo ndiyo mambo ambayo tunaenda tunaomba Bwana, tunamwambia tusaidie. Haleluya! Kwa hivyo Paulo alienda mbele zake Bwana na akamuomba, maana alikuwa na udhaifu ambao ulikuwa unamsumbua, alikuwa na mwiba ndani ya moyo wake ambao ulikuwa unamdunga. Nina hakika ya kwamba alipiga magoti, nina hakika ya kwamba alifunga na akamwambia Bwana, katika jina la Yesu, tunajua mimi ni mtumishi wako, tunajua mimi ni mtume wako, tumejua nimeacha vyote, nimekufuata wewe. Akamwambia Bwana, angalia, kuna kitu hapa ambacho kinanizuia nisikutumikie vizuri, kuna jambo hapa ambalo linanizuia nisikuabudu vizuri, nisikutumikie vizuri. Akamwambia Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu, niondolee hili jambo. Na anasema si mara moja, si mara mbili, aliomba zaidi ya mara moja akiambia Bwana, niondolee hili jambo. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema hata sisi nina hakika wale ambao wanaompenda Bwana, wale ambao wanaompenda kumtumikia Bwana, wale ambao hawana misaa, wameangalia katika maisha yao, kuna vitu ambavyo wameviona katika maisha yao, kuna hali ambazo wameziona katika maisha yao, na wanaona ya kwamba hizo hali zinawazuia. Haleluya! Hayo mambo yanawazuia wasimtumikie Bwana vile ambavyo wanavyotaka. Na tunaona hapa Paulo alikuwa na ombi kama hilo katika jina la Yesu, na Mungu akamjibu Paulo akamwambia, sikia Paulo, haleluya, huo mwiba sitauondoa, huo dhaifu sitauondoa. Na akamuuliza kwa nini? Akamwambia sitauondoa kwa sababu nguvu zangu zinakamilika, zinaonekana katika udhaifu wako. Katika udhaifu wako, hapo ndipo uwezo wangu, hapo ndipo nguvu zangu, hapo ndipo neema yangu, hapo ndipo napoonekana katika jina la Yesu. Na ndiposa wa Korintho wanapoangalia Paulo, Paulo anapowatembelea, wanaona ni mtu mdhaifu, wanaona ni mtu ambaye hana nguvu, wanaona ni mtu ambaye ni mnyonge mnyonge. Lakini anapoandika barua, wanaposoma zile barua, wanapopata ufunuo ulio ndani ya zile barua, wanashangaa, je, huyu ni Paulo aliyeandika ama ni mwingine aliyeandika? Na Mungu akamwambia, hapo ndipo mimi natukuzwa katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Sijui katika haya maisha, sijui katika haya maisha ushaipatana na mtu, haleluya, ushaipatana na mtu, Bwana asifiwe, ana kitu na watu wanashangaa, wanaulizana, je, ni chake kweli? Hiki ni chake kweli? Watu wanaangalia mtu, wanaangalia biashara ambayo anayoifanya, wanamwangalia vile halivyo, wanashangaa, je, hino biashara ni yake kweli? Haleluya, Bwana asifiwe. Wanaangalia nyumba aliyojenga, wanamwangalia vile halivyo na kile ambacho alicho nacho, wanashangaa ni yeye ama si yeye. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anasema anafanya katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Mungu anafanya, na hivyo ndivyo ambavyo Mungu atakavyofanyia wale ambao wanaompenda katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Wale ambao wanaompenda, wale ambao wanaomtumikia katika jina la Yesu. Haleluya. Huo dhaifu nisikieni katika jina la Yesu. Ni sisi ambao udhaifu unazuia, ni sisi ambao unyonge unazuia, ni sisi ambao hiyo hali inatuzuia. Lakini nisikieni katika jina la Yesu, udhaifu wetu. Na naposema udhaifu, sizungumzii dhambi mahali hapa, sizungumzii dhambi wala sizungumzii uovu. Naposema udhaifu, ni hali za kimaisha ambazo zinakuzuia, ni hali za kimaisha ambazo zinakupinga katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unanisikia jioni ya leo? Napozungumzia udhaifu mahali hapa, sisemi dhambi watendazo wanadamu, Sitendi uovu wanaotenda mwanadamu, maana dhambi na uovu hakika sitamzuia Bwana. Maana Mungu anasema mkono wangu si mfupi kwa kuokoa, bali dhambi zenu ndio zinanitenga mbali nami. Napozungumzia udhaifu hapa, sizungumzii dhambi, sizungumzii uovu. Anayetenda dhambi aachane na dhambi katika jina la Yesu. Aliye muovu aachane na uovu na atubu na ageukie Bwana, na Bwana atamsaidia. Naposema udhaifu hapa, nazungumzia hali za kimaisha, nazungumzia hali za mwili. Hapa Paulo udhaifu aliokuwa nao ni udhaifu wa mwili. Kuna udhaifu fulani ulioonekana ndani ya mwili wake. Wengine wanasema ni udhaifu wa macho, lakini hatujui hakika ni udhaifu gani. Lakini tunajua kuna kitu ambacho kilikuwa kinasumbua Paulo na ambacho Wakorintho walikiona na wakaona ya kwamba Paulo ni mdhaifu. Kwa hivyo ninapozungumzia udhaifu hapa, nazungumzia hali za kimaisha ambazo zinakukumba. Huenda ikawa ni udhaifu wa kifedha katika jina la Yesu. Udhaifu wa kifedha, huenda ikawa ni udhaifu wa kimwili, huenda ikawa ni udhaifu wa kimasomo, ni udhaifu wa kiuweza. Haleluya, ni udhaifu fulani. Kuna kitu ambacho unaangalia ndani ya maisha yako na unasema, Baba uliye juu mbinguni, ukiniondolea hili jambo, ukiniondolea hiki kitu, nitakutumikia vyema, nitakutumikia vyema, nitaenda kanisani, nitatoa, nitafanya 1 2 3. Haya ni mambo ambayo tunayoyaomba na ni mambo ambayo tunastahili kuomba. Haleluya. Kwa hivyo tunaona Paulo alikuwa na maombi kama hayo, aliomba sana, lakini Bwana akamwambia, sikia Paulo, katika jina la Yesu, nguvu zangu na uwezo wangu unakamilika katika udhaifu wako. Hapo ndipo watu wanaona uwezo wa Mungu, hapo ndipo watu wanaona nguvu za Mungu, hapo ndipo Mungu anaonekana katika jina la Yesu na tena mtakatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Na kuna kitu ambacho Paulo anasema mahali hapa kinanitia moyo jioni ya leo katika jina la Yesu. Anaambia Wakorintho, sikieni Wakorintho, mimi siaibiki kwa sababu ya udhaifu mlioona ndani mwangu. Akawaambia mimi siaibiki. Haleluya, siaibiki, siaibiki kwa sababu ya udhaifu mlioona ndani mwangu. Mimi sionei haya huo udhaifu. Akawaambia kwa sababu gani sionei udhaifu huo haya? Akawaambia kwa sababu Mungu amenihakikishia katika udhaifu wangu, hapo ndipo nguvu zake, katika udhaifu wangu hapo ndipo uwezo wake utaonekana katika jina la Yesu na tena mtakatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Nisikie jioni ya leo katika jina la Yesu, unayemtafuta Bwana, nisikie jioni ya leo, uliyekuja mahali hapa, unayemtafuta Bwana, unayempenda Bwana katika jina la Yesu. Kusudi la Wakorintho kunena haya mambo ni hili Paulo asikie ya kwamba si mtu wa maana sana, lakini sikieni katika jina la Yesu. Huenda watu wamezungumza vitu ambavyo ni vya kukutoa point, ni mambo ambayo ya kukundunisha. Nisikieni katika jina la Yesu. Kama ni hali za kimaisha wamezungumza za kukundunisha, kama ni hali za kimwili wamezungumza za kukundunisha, kama ni mwana wa Mungu na kuambia kama Paulo jioni ya leo, usione haya, usilie, usiaibike katika jina la Yesu. Maana katika hiyo hali ambazo Mungu atadhihirisha ya kwamba yeye ni mwenye uwezo, ni katika hizo hali Mungu atadhihirisha, si katika uwezo wetu, si katika nguvu zetu, si katika mwanadamu, bali ni yeye. Na ndio Paulo anaambia tena kanisa la Wafilipi, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni katika Kristo anayetutia nguvu, ni katika Kristo anayetuwezesha. Nisikieni jioni ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nawaambia ukweli katika jina la Yesu. Nawaambia ukweli, tunaambiana ukweli jioni ya leo katika jina la Yesu. Kuna vitu watu wameona kama kanisa la Wakorintho waliona kwa Paulo, wakaona ni mdhaifu, wakaona kwa hivi na hivi, na wakazungumzana. Kuna vitu watu wameona, ni kweli wameviona, wameona wewe huna kitu, wameona wewe huna msaada, wameona wewe huna mpango, wameona kuna mahali utaenda, wameona huna familia, wameona umetoka kwa familia masikini, wameona huna Mtu wa kukusaidia, wameona hauna nyuma hauna mbele, ni sawa sawa, wameona ni ukweli katika jina la Yesu. Lakini sikieni katika jina la Yesu, kama uko kwa Mungu, kama unatafuta Bwana, nisikieni. Kama unaomba Bwana, usilie, usivunjike moyo kwa sababu ya udhaifu, kwa sababu ya unyonge wa hali za kimaisha, hata wa kimwili. Mimi nakwambia, kwa sababu Mungu anasema hapo ndipo anajidhihirisha yeye ni muweza, hapo ndipo anajidhihirisha yeye ni muweza, hapo ndipo anajidhihirisha yeye ni Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo haijalishi shetani na wanadamu wamesema nini, haijalishi tuchawi na tuganga tumesema nini kuhusu wewe, kuhusu kanisa, kuhusu kile unafanya, kuhusu kazi yako, kuhusu huduma yako, kuhusu biashara yako, kuhusu familia yako, kuhusu sura yako, kuhusu chochote ambacho cha kwako, huenda wanasema ukweli, lakini mimi nawaambia Roho Mtakatifu anasema hapo ndipo nguvu za Mungu, hapo ndipo nguvu za Mungu, hapo ndipo uweza wa Mungu unaonekana katika jina la Yesu. Hapo ndipo Mungu anawadhibitishia, si katika mwenye nguvu, si katika mwenye uwezo, kama vile ninavyosema, anayeshinda mbio si mwenye nguvu, anayeshinda vita si mwenye uwezo, bali ni Mungu huwezesha mwanadamu, bali ni Yehova anayewezesha mwanadamu. Anaambia Paulo, nguvu zangu hukamilika, nguvu zangu huonekana katika udhaifu wako, katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Sijui kama ni wewe Paulo ungalisema namna gani? Umeanzisha kanisa, umelea kanisa, kisha wanazungumza vile ambavyo ulivyo mdhaifu. Watu wenu wanasema vile ulivyo mdhaifu, marafiki zako wanasema vile hauna nyuma hauna mbele, marafiki zako wanasema hakuna mahali utafika, hakuna kwa biashara yako utafika, hakuna mahali utafika. Nataka nikwambie, Paulo anasema najivunia huo dhaifu katika jina la Yesu Kristo. Nauliza jioni ya leo, si unajua madhaifu yako? Si kila mmoja anajua madhaifu yako? Si unajua unyonge wako? Unajua hali yako ya kifedha, unajua hali yako ya kijamii, unajua hali yako ya kiafya. Katika jina la Yesu, labda una ugonjwa, watu wanajua utakufa. Nisikia katika jina la Yesu, achana na watu katika jina la Yesu. Nimekutana na watu si mmoja si wawili, madaktari wamewaambia hawatapona katika jina la Yesu, na nimeona Bwana akiwaponya na wanapona kabisa katika jina la Yesu, mpaka madaktari wenyewe wanashangaa ilikuwaje, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nimeona watu ambao walikuwa written off kabisa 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 na wanadamu na watu wao kwa sababu ya hali zao. Na waambia ukweli, nimeona kanisa limekuwa written off kabisa, watu wamekuwa write off kabisa kwa sababu ya vile ulivyo. Lakini Mungu anasema hapo ambapo watu wamekuwrite off, hapo ambapo watu wenu, watu mnaofanya nao kazi wamekuwrite off, wamewrite kanisa off, wamesema hakuna mahali utafika. Biblia inasema hapo ndipo, hapo ndipo uweza wa Mungu, hapo ndipo, hapo ndipo uweza wa Mungu, hapo ndipo nguvu za Mungu, hapo ndipo upendo wa Mungu, hapo ndipo neema ya Mungu inatua, inakamilisha katika jina la Yesu, ili watu wamtambue Bwana, ili watu wamjue Mungu katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu. Haleluya! Pigia Yesu makofi jioni ya leo. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie nini jioni ya leo? Unayenisikia katika jina la Yesu. Nataka nikwambie nini mwana wa Mungu jioni ya leo? Nisikie, jivunie madhaifu yako, furahia madhaifu yako, mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya hii hali yangu. Usilalamike, usilie, usiugue, usikate tamaa, usifikirie kwenda kujinyonga kwa sababu watu wamesema uko 1 2 3, kwa sababu watu wamekukataa katika jina la Yesu, kwa sababu familia yenu imekukataa, kwa sababu marafiki wamekukataa, kwa sababu chama imekukataa. Yeyote aliyekukataa achana naye katika jina la Yesu. Muda usiokuwa mrefu watakuja kujua Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye uwezo katika jina la Yesu. Haleluya! Watakuja kujua ni yeye aliye neno la mwisho, wala si wanadamu katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe.
Watakuwa wanaulizana maswali, je, hizi barua ni za Paulo ama ni mwingine aliyeandika? Ni yule Paulo tunayejua ama ni mwingine? Haleluya! Wacheni waambie siku moja na Mungu akasikia maombi yangu, nisikieni. Haleluya! Wacheni wapatie ushuhuda. Na siku moja Mungu akasikia maombi yangu. Nilikuwa nimejitoa sana nikiwa kijana kwa ajili ya Mungu, na hakika nilikuwa nimejitoa, si mchezo, nilikuwa najitoa. Kama ni crusade tulikuwa tunaenda maombi, kila kitu, kuhubiri kila kitu. Nikafika wakati nikasikia sasa mimi nastahili nioe, na nikawa na Mungu akanipa pesa ya kuoa. Lakini shida moja ilikuwa, sikuwa nimejenga nyumba, sikuwa nimejenga. Unajua kule kwetu huwezi oa bila kujenga, watu wataona umechanganyikiwa. Na mimi nikasema nimesikia kuoa, nitaoa. Nikaoa bila kujenga nyumbani. Nilikuwa nina kanyumba nilijengewa nikiwa kijana, nikiwa high school na mama, ka 4 by 10 kambao, na ni zile mbao za huku mwisho mwisho, si mbao zenyewe, ni zile zile zinatolewa ndio mbao siwekwe. Sasa kana mashimo kana kila kitu. Kanyumba kama bati nne. Kanyumba kangapi? Kama bati? Kama bati nne. Wewe unafikiri nyumba kama bati nne ni kaina gani? Na ni zile mbao za huku kando kando. Mnasihitaji kikwenu bena. Basi masirebu. Madhere, madhe. Madhirebu. Hizo za madhirebu. Nika nyumba kama madhirebu. Sasa ndio mashimo unapiga carton. Ndio mashimo yasiwe. Kukinyesha mvua ya kando, sinamwagika. Sasa nilipooa, nipeleka mke wangu kwa nyumba. Najua kwao kuna joto, si kama kule kwetu ni kwa baridi. Aligonjeka huo usiku wa pili na baridi. Aligonjeka. Bwana asifiwe. Na watu walikuwa wananicheka sana. My cousins wote wamejenga, hata wamejenga si nyumba za maana. Nyumba za kule kwa kina Njao. Watu wakijenga wanajisikia, si siku hizi kama zinajengwa. Lakini wakati huo zilikuwa nyumba za maana. Unajenga mawe nusu, unamalizia na mbao, unaweka helo, basi hapo umeomoka. Unahesabiwa umeomoka. Siko siku hizi ama siku. Hao ni wale wandogo. Siku hizo zilikuwa zamani. Miaka ya 2000, miaka 90 huko. Zilikuwa ndio zamani. Hizo zilikuwa zamani hizo. Ukijenga hiyo umeomoka. My cousins karibu wote wakiwa wamejenga. Na mimi wananicheka. Na hiyo kitu iliniuma sana. Sikuwa na pesa, iliniuma sana. Sana. Nikaondoka. Ile pesa nilikuwa nayo yote nikanunua mawe, lori moja nikaacha hapo. Pesa ikaisha. Lakini nashukuru Bwana katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Mimi nawaambia nashukuru Mungu. Niliporudi Mombasa, pesa zilikuja. Mimi acha nikwambie, nilikuwa na biashara na pesa zilikuja. Nilijenga within 3 months ile nyumba mnaona. Na mtu mmoja sitamtaja maana yeye ananisikia. Nilipopiga picha nikamletea. Kamwambia nimejenga hii nyumba. Aliniambia hivi, ni vile tunakujua, ni vile tumekaa na wewe, tungefikiria umeenda mahali kwingine. Bwana asifiwe. Maana wakiniangalia, wakiangalia nyumba, wanaona hapana. Haleluya. Hapana, iwezi kuwa yake hii. Bwana asifiwe. Nini miaka hiyo ya nyuma, si sai. Bena, ni miaka ya nyuma. Ile stima mliona pale haikuwa, nilivuta stima mbali, mbali, mbali. Posti sikawekwa, ikaja hapo kwa mbomo. Ilifanya kuivuta mbali, posti sikawekwa. Na siku hizo posti moja walikuwa wanalipisha 30,000. Si siku hizi mnawekewa bure. Haleluya. Bwana asifiwe. Udhaifu niliokuwa nao. Na wacha niwaambie, nawaambie ukweli katika jina la Yesu. Kuna familia ilikuwa inatupatia kibarua. Na hiyo kitu nawaambia na nitarudia tena. Walikuwa wanatupatia kibarua. Wanapea mamangu kibarua ya kuvuna chai kwao na kulima kwao. Mimi wananipatia kibarua ya kutega fuko, sababu mimi nilikuwa mtegaji fuko. Maana baba yao alikuwa mwalimu na walikuwa na chai mingi, walikuwa na pesa. Lakini wakati wa kujenga nikawapa kibarua. Na wacha niwaambie, na siku moja nikaweka kuruseni nyumbani. Na yule kijana mmoja aliponiona, kuna kitu aliniambia akiwa mlevi. Akaniambia hivi. Akaniambia kama wokovu ndio huu, kama wokovu, akaniambia kama wokovu ndio huu, hakika mimi nitaokoka. Sikumhubiria mimi.
Haleluya. Aliona posta za crusade zikiwekwa, nimeenda kutembea, posta zinawekwa, na akaniangalia na akaangalia kile kinaendelea nyumbani, na kwa sababu alijua sisi ni watu wa kuokoka, walijua hakika tumeokoka, walijua familia yetu ni ya kuokoka. Na akaangalia na akaniambia, kama wokovu ndio huu, hata mimi nitaokoka. Na wacheni niwaambie, siwadanganyi, Mungu ni shahidi. Kijana wao, ndugu yao mkubwa, aliokoka nikihubiri huko, mpaka wa leo ni mchungaji, ana kanisa. Ni mchungaji, ana kanisa. Aliokoka kwa sababu gani? Si kwa sababu nilihubiri, lakini waliangalia maisha yangu, waliangalia kule nimetoka, wakaangalia udhaifu wetu. Haleluya. Wakaangalia kila kitu babu alichukua, hatuna lolote, hatuna chochote, na wakajua lakini hapa ni Mungu. Na wakasema hata sisi tutaokoka. Na mmoja wao mpaka wa leo ni mchungaji, ana kanisa, aliokoka kwa sababu ya ushuhuda walioshuhudia katika jina la Yesu Kristo. Madhaifu ambayo walikuwa wanajua, umasikini, walikuwa wanajua ni familia ya umasikini, walikuwa wanajua ni familia ya mayatima, walikuwa wanajua ni familia ya mjane, ni familia isiyokuwa na chochote, isiyokuwa na lolote. Walijua hivyo, walijua hakuna mahali tutaenda. Haleluya. Nakumbuka hata jirani moja alikuwa anakuja anapita pita, asikie kana kwamba mama anauza shamba, maana walitarajia kile kitu ya maana mama anaweza fanya ni kuuza shamba. Haleluya, katika jina la Yesu. Lakini hakuuza, ila tunanunua na tutanunua zingine na zingine katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu huonekana, uwezo wa Mungu huonekana mahali ambapo pana udhaifu katika jina la Yesu. Hivyo haleluya, siku hizo mimi sikujua haya mambo. Kama ningalijua haya mambo singesononeka, singekuwa na huzuni, singekasirika, ningefurahia nikijua ya kwamba katika udhaifu huo Mungu atajitukuza, katika unyonge huo Mungu atajitukuza, katika hiyo hali Mungu atajitukuza. Na mimi nakwambia katika jina la Yesu, kama hakika umeokoka, niliwaambia siku ile ingine, kama hakika umeokoka na unajua ya kwamba umeokoka, si kujifanya unajifanya. Hauji kanisani kwa sababu una mambo mengine yanayokuleta, unakuja kanisani kwa ajili ya Kristo Yesu, na hakika umeokoka, umesamehewa dhambi, unatembea na Yahweh, unatembea na Kristo Yesu. Mimi nakwambia ukweli katika jina la Yesu, huo udhaifu wako Kristo Yesu atautumia kwa ajili ya kujitukuza, kwa ajili ya kuseta maadui zake na zako chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisikieni jioni ya leo, siku moja wataulizana vile waliulizana kwa Paulo, je, hizi barua ni zake ama ni mwingine amemwandikia? Maana vile tunamjua Paulo, vile tunajua udhaifu wake, vile tunajua unyonge wake, vile tunajua macho yake, vile tunajua vile anatembea, vile tunajua vile halivyo, inakuwaje anaandika barua za kutisha kiwango hiki? Niambie, ninawaambia Mungu atakufanyia kitu katika jina la Yesu. Wataulizana ni yeye si yeye, ni yeye si yeye katika jina la Yesu. Wataulizana imekuwaje? Hey, ile ni yake kweli, ile ndoa ni yake, yule mzee ni wake, wale watoto ni wake, ile biashara ni yake, hilo huduma ni yake, ile kanisa ni yeye amepewa na Bwana. Haleluya. Wataangalia udhaifu wako, wataangalia kule umetoka, wataangalia vile wamekujua katika jina la Yesu, na watashangaa. Hivyo ndivyo Mungu anavyotenda katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio Paulo anasema mimi sionei haya udhaifu wangu. Haleluya. Haleluya. Paulo anasema nini? Wacha tusome tena katika jina la Yesu. Haleluya. 12 mstari wa 9 na 10. Wacha nianzie wa 8. Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Unasikia? Paulo anasema kwa ajili hilo jambo hilo kuwa linamsumbua, kwa ajili udhaifu huo alimsihi Bwana mara tatu hilo jambo limuondoke. Aliomba, alifunga, akamwambia Bwana, ili nikutumikie vizuri, ondoa hili jambo. Naye Mungu akamwambia hivi, mstari wa 10, Bwana akamwambia, kwa hivyo mstari wa 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Amwambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu, uweza wangu, uweza wa nani? Uweza wa Mungu utimilika katika udhaifu.
Katika udhaifu. Naposema udhaifu nimesema sio dhambi, sio uovu. Dhambi na uovu tubuni, acheni katika jina la Yesu. Ni madhaifu mengi. Tuseme udhaifu wa kifedha, watu wanakuita masikini, watu wanakuona hauna lolote. Udhaifu wa kibiashara, udhaifu wa kikazi, udhaifu wa jamii, udhaifu wa masomo, udhaifu wa mwili. Haya ni madhaifu ambayo nayozungumzia. Uwezo wako wa kifedha, uwezo wako wa kiuchumi, wa kimahusiano. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haupendeki, hauonekani, unachukiwa, ni vitu kama hizi. Paulo anasema Mungu akamwambia, uwezo wangu unaonekana katika udhaifu, uwezo wangu unatimilika katika udhaifu, katika jina la Yesu. Na nasema Mungu alipomwambia hivyo, Mungu alipomwambia hivyo, tunaendelea utimilika katika udhaifu. Maana uwezo wangu utimilika katika udhaifu, basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Anasema huo udhaifu wangu kutoka wakati huo Bwana aliponipatia ufunuo, nami nataka upate huo ufunuo katika jina la Yesu. Kabla ya kupata ufunuo nipungieni mkono. Kabla ya kupata ufunuo, Paulo anasema alimuomba Bwana mara tatu, niondolee Bwana udhaifu huu, niondolee, niondolee, niondolee. Mara tatu aliomba Bwana niondolee. Alafu Mungu alipomwambia, sikia wewe Paulo, haujui kila unaomba. Anasema Mungu akamwambia, katika udhaifu wako hapo ndipo neema na uweza wangu unatimilika. Paulo akasema kuanzia mahali pale hakuomba tena, bali alijisifia, alisifu sana ya kwamba ana udhaifu, ya kwamba yeye ni candidate katika maisha yake. Mungu anaweza onekana katika maisha yake, watu wanaweza ona Mungu, watu wanaweza tukuza Bwana katika jina la Yesu na tena mtakatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo udhaifu wako kama vile Mungu aishivyo ni kwa ajili watu wamuone Mungu, na watamuona Mungu, watamuona Mungu. Maana Mungu katika jina la Yesu ametuambia hakutuita bure, hajasema tumtafute bure. Mungu anabadilisha hali za wanadamu, Mungu anabadilisha maisha ya mwanadamu na atayabadilisha kama vile Mungu aishivyo katika jina la Yesu. Naendelea kusoma. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na hadha na shinda kwa ajili ya Kristo. Anasema misiba, hadha, shinda, vyote vikija anapendezwa navyo, maana anajua hiyo ni nafasi ya Mungu kujitukuza, hiyo ni nafasi ya Mungu kujidhihirisha katika jina la Yesu na tena mtakatifu yake Yesu mwana. Acha niwaambie jioni ya leo, ukiona watu wameinuka kinyume nawe usilie katika jina la Yesu. Ukiona tuchawi tumeungana tuote, tumeungana mchana na usiku, tumefanya ibada, tumeenda kwa uganga. Ukiona watu wa kwenu wameungana ili usiwe kitu, acha kulia katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana, hii ni nafasi wanatengeza, ni nafasi, ni nafasi wanatengeza ya wewe kujidhihirisha ya kwamba wewe ndiye mwenye nguvu. Mimi nakwambia jioni ya leo, ukiona wachawi wameinuka, acha kulia, acha kuuliza ni kwa nini wananichukia, ni kwa nini wananiendea, ni kwa nini wanafanya hivi. Wafanye kabisa, hata waongezee. Ukiwaona waambieni, nimewaambia jioni ya leo, wanaoenda kinyume na kanisa hii waongeze bidii. Waambieni tuchawi, tuongeze bidii. Ambieni tuchawi na tuganga na tuabudu shetani, tuongeze bidii, tufanye kila kitu wawezavyo katika jina la Yesu Kristo. Hawajui ya kwamba ni nafasi wanatengezea Bwana ya kujitukuza. Hawajui ni nafasi wanatengezea Bwana, haleluya, ya kujidhihirisha yeye ndiye mwenye nguvu. Anaambia Musa, sikia Musa, mimi niliinua Farao ili mimi nijitukuze katika jina la Yesu. Anaambia Musa, sikia Musa, nilifanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili mimi nipate sifa. Nilifanya Farao afuatilie Israeli ili Farao atambue mimi ni mwenye nguvu katika jina la Yesu. Nisikieni jioni ya leo, kama vile Mungu aishivyo, huo si uongo bali ni ukweli. Wanainuka kinyume nawe, wanaopanga chama kinyume nao, iwe ni ya kichawi, iwe si ya kichawi, kama wewe ni mwana wa Mungu, nisikieni, hiyo ni nafasi, hiyo ni nafasi wanatengezea Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuachane na tuchawi, wacha utengezee Bwana nafasi. Nisikieni Tengesheni Bwana nafasi, tengesheni Mungu nafasi, endeni kwa uovu kabisa, lakini Yehova hatajidhihirisha ya kuwa yeye ndiye mwenye nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Unapochukiwa usilie, usitake kujinyonga. Mtu anapokuambia you are useless, nisikieni wandada, mtu akikwambia you are useless, achana naye. Hiyo ni nafasi ya Mungu kumdhihirishia you are very very useful, useful and very important. Ni kwamba kwake wewe si, yeye si kitu kwako. Nifungieni wasichana na wandada. Wamesikia karo? Sikia hapo unalia sababu kuna ndugu alikuambia you are useless. Mwambie it is you who is useless to me. Hivyo ndivyo ilivyo. Ni yeye ndio useless kwako. Mungu amemuondoa because he is useless. Hallelujah. Paulo anasema haya mambo najivunia. Najivunia shida, najivunia misiba, najivunia hadha, najivunia haya. Hallelujah. Sisi tunajivunia ama tunalia, tunaacha imani, hatuji kanisani tena. Watu wanapatwa na shida hawaji kanisani tena. Wakipatwa na majaribu hawaji kanisani tena. Wanaacha ibada, wanaacha kuomba. Wewe sikia leo katika jina la Yesu. Njoo sana wakati wa misiba, njoo sana wakati wa shida, njoo sana wakati wa mateso, njoo sana wakati mambo ni mabaya, njoo kanisani sana. Paulo anasema hapo ndipo najivunia hayo, kwa sababu hapo ndipo Kristo anadhihirika, hako pamoja nami katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo ndipo Mungu anaonekana. Wanapoenda kwa uganga ili kanisa liishe, wanapochinja chinja tu kuku na tumbuzi na kuenda kuweka kinyesi kinyesi na tumasinga umbwa hapa na maroho ya giza. Haleluya. Wanakaa wakingojea liishe, wakingojea liishe, ghafla mbinifuu, hey, wanaona limeongezeka na uchawi wao umeisha. Wanashangaa imekuwaje. Wanapokupangia njama ufutwe kazi, ghafla mbinifuu unapandishwa cheo. Na ndio Biblia inasema na waandalia meza mbele ya watesi wenu. Hapo ndio Bwana anasema na waandalia meza mbele ya watesi wenu, na waandalia meza mbele ya watesi wenu. Haleluya. Na katika jioni ya leo, kama vile Paulo anasema najisifia haya mambo. Anajisifia nini? Haleluya. Kwa hivyo napendezwa na udhaifu. Umesikia? Kwa hivyo napendezwa na wangapi wanapendezwa na udhaifu hapo? Jaki sema ukweli. Unapendezwa na udhaifu, ile hali unapitia unapendezwa au unalia? Tunalia. Sote tunalia. Tunasikia kuacha imani. Tunasikia tuache kanisa, tuende kwa uganga. Usiende kwa uganga katika jina la Yesu. Usiache kanisa, usiache imani. Sema siendi kanisani, sijisikii kwenda kanisani. Paulo anasema, sikia, anaambia Wakorintho, kwa hiyo napendezwa na udhaifu. Anapendezwa na udhaifu kwa sababu gani? So Mungu alimwambia katika udhaifu hapo ndipo naonekana, hapo ndipo uwezo wangu, hapo ndipo nguvu zangu zinaonekana hapo, katika jina la Yesu. Haleluya. Anaendelea na kusema katika udhaifu, katika ufidhuli. Ufidhuli ni nini? Haleluya. Ni fitina, si ndio? Katika fitina, watu wanapomfitini, wanapomuonea, wanapompangia njama, wanapompangia mabaya, hauzuniki. Na kuanzia leo katika jina la Yesu tusikasirikie tuchawi hata dakika moja katika jina la Yesu Kristo. Ukijua mtu anakuendea kinyume, usimkasirikie wala usimbebe ndani ya moyo wako. Ukijua kuna kitu anafanya na hilo jambo tangia juzi nimeacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata nijue mtu ananipangia njama, mimi sisumbuki. Maana hapo katika kupanga njama, hapo ndipo Mungu atajitokeza. Haleluya. Watajua Mungu ni nani. Katika kupangia njama, hapo ndipo Mungu ataonekana. Katika kukuendea kichawi. Haleluya. Waambieni watie bidii. Tieni bidii wachawi, maana mnanisikia. Tieni bidii kabisa, wala msiache. Na kiburi endeleeni nacho. Lakini Paulo anasema hapo ndipo, hapo ndipo, hapo ndipo, hapo ndipo Mungu anaonekana katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea. Ufidhuli ni fitina na misiba. Anasema hata anapopata misiba kule baharini, walipopata msiba, hapo ndipo Mungu alionekana. Haleluya. Wakati ambapo Paulo alipata msiba baharini, Walisema siku 21, siku 14 hawakuona jua, hawakuona mwezi. Na aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume, aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume anaitwa Luka. Luka ndiye aliandika kitabu cha Luka na ndiye aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na Luka alikuwa ni msomi, maana Luka alikuwa daktari. Na Biblia inasema Luka akasema tukakata tamaa ya kuishi. Anasema tukakata tamaa ya kuishi. Walipata msiba wakiwa baharini, wakakosa njia, merikebu ikaangamia. Siku 14 hawaoni jua wala mwezi, hawajakula kitu. Na Luka anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume tukakataa tamaa. Lakini Biblia inasema usiku ule, sema usiku ule walipokuwa wamekata tamaa, malaika wa Bwana akamtokezea nani? Paulo. Akamwambia, sikia Paulo, wote ulio nao hakuna hata mmoja atafanya nini? Ataangamia. Nimewakabidhi mikononi mwako, ila merekebu ndiyo itakayoangamia. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Na alipoenda katika kisiwa kile cha Malta, hata nyoka ilipokuja ikamuuma, nyoka ya sumu, wale wakangojea Paulo haanguke afe, wakaona haanguki hafi. Hai, wakashangaa wakasema, hey, huyu si mwanadamu, huyu ni Mungu. Wakataka kumwabudu, lakini Paulo akawaambia, mimi ni mwanadamu, ni katika udhaifu wangu Mungu anaonekana mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo nakwambia jioni ya leo, mahali wanatarajia tuanguke, hatuanguki ng'o katika jina la Yesu. Mahali wanatarajia unaangukia, hautaanguka. Umesikia msichana, umesikia kijana, hatuanguki, hatuzami, hatuanguki, hatuzami, hatuishi, hatuzami, hatuanguki, hatufilisiki. Hakuna mahali tunaenda ila Yawe, ila Yawe, ila Yawe Elohimu, Yawe Adonai, Yawe Sabaoth anajidhihirisha kuwa mwenye uwezo, kuwa mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo katika yale ambayo unapitia, jisifie Bwana, furahi ndani ya Bwana. Biblia inasema tufurahi siku zote. Tena Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, furahini siku zote. Anasema tena, anasema furahini. Furahini katika Bwana. Tena furahi katika yale unayopitia kuanzia usiku wa leo. Furahi katika jina la Yesu. Na umwambie Bwana, hii ni nafasi Mungu, ni nafasi, ni nafasi yako ya kudhihirisha uwezo wako, ni nafasi yako ya kudhihirisha nguvu zako, ni nafasi yako ya kudhihirisha ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Mungu muweza wa yote, katika jina la Yesu. Na Mtakatifu tunaendelea. Maana ni wapo dhaifu ndipo nalipo na nguvu. Paulo anawaambia, sikieni nyinyi Wakorintho, hamujui wakati mimi ni dhaifu kabisa, wakati mnaona sina uwezo, wakati mnaona mimi naelekea kuishi, wakati mnaona naelekea nyumbani, hapo ndipo nina nguvu. Kwa sababu gani? Kristo Yesu anakuja ananitia nguvu. Hili ijulikane, si katika yeye apigaye mbio, si katika yeye apigaye mbio, bali katika yeye arehemuye, yaani nani? Mungu. Haleluya. Si katika yeye apigaye mbio, si katika yeye atakaye, ni katika yeye arehemuye, yaani Mungu. Mungu atakurehemu katika jina la Yesu. Mungu atarehemu kanisa hili. Haleluya. Ni katika yeye arehemuye, uwezo na nguvu. Neno la mwisho nawaambia linaye Yehova. Akiamua kutenda, anatenda. Haleluya. Na ndiposa Paulo anapofungua kitabu cha Wakorintho anawaambia hivi. Tusome tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo furahia. Watu wakienda kinyume nawe, furahia. Watu wakikuchukia, furahia. Wakikupangia njama, furahia. Wakifanya mazingaumbwe, furahia. Mimi nakwambia kuanzia leo, furahia. Furahia. Karo, furahia katika jina la Yesu Kristo. Furahia. Mungu atajitokeza. Alivyojitokeza kwa Paulo. Na siku nyingi alijitokeza kwa Paulo katika jina la Yesu. Walipofungwa jela usiku wa manane, wakiwa na Sila, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Minyororo pi. Haleluya. Haleluya. Ikaanguka. Bwana asifiwe. Yule msimamizi aliokoka. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kama umeokoka ya kweli, Mungu ni mwaminifu. Na kama hujaokoka ya kweli, okoka katika jina la Yesu.
Mradi wewe si mnafiki, umeokoka ya kweli, Mungu ni mwaminifu. Na kama wewe ni mnafiki, okoka jioni ya leo ya kweli, umuishie Kristo. Utamuona Bwana kwa wakati wake, kwa majira yake, utamuona Yesu. Tutamuona Bwana. Mimi nawaambia, huyo watu wana mimi ni mwenda wazimu. Haya, tuendelee. Watakuja kujua sikuwa mwenda wazimu, sikuwa nimevuta bangi, sikuwa nimekula mogoka, wala siyachanganyikiwa, wala siyakunywa chang'aa. Narudia tena, mimi naongea watu hapa barabarani na hapa Ngaba, na wanaona huyu pastor anjielewi. Haya, hivi karibuni nawaambia watajua mimi sikuwa nimekula mogoka, sikuwa nimevuta bangi, sikuwa nimekunywa chang'aa, sikuwa nimechanganyikiwa, wala sikuwa nimekosa ya kusema. Haya, wacha niachie hapo tuendelee. Haleluya. Mimi nimemwona Bwana katika jina la Yesu. Katika udhaifu wako wanawaambia, na hii kitu nawaambia, maana hao watu ni marafiki zetu mpaka wa leo, na walikuwa majirani wetu. Mimi sizungumzi mambo ya watu sijui, walikuwa majirani zetu kule Mombasa. Sisi tulikuwa tumekondisha pande hii na wao wako pande ile. Na nisikieni, wao walikuwa wamekondisha nyumba za mbao, walikuwa wanaishi nyumba za mbao mahali walikuwa wanaishi. Sio Mungu alikuwa ametubariki kidogo, tulikuwa tunaishi Mbendishita tulipokuwa tunaanzisha maisha na mke wangu. Walikuwa marafiki zetu. Kwa hivyo ni watu ambao najua, si hata kwamba nazungumza mambo za kusikia, ni mambo ambao watu najua na ambao wanashuhudia na watu ambao niliwaona. Huyo mzee aligonjeka. Aligonjeka asma, ikakataa kupona, na ikawa itamuua kabisa, na alikuwa akufe. Na watu wao wakatumana. Unajua kule kwetu hakuna chama ya mazishi. Chama ya mazishi ni Ukambani na Western na sehemu hizo. Na huko Western pande hizo za Nyanza na Coast, na Coast iko kweli? Maria, kuna vyama vya mazishi Coast? Coast hakuna. Hallelujah. Sasa kule kwetu hakuna vyama. Ukifa ni watu wachange. Sasa wakaangalia, wakaona huyu atakufa. Wakaamua hapana, hatuwezi ruhusu, hatuna pesa ya kuchanga. Wakapigia baba yao simu. Wakamwambia mzee, njoo uchukue kijana yako umpeleke nyumbani akiwa hai. Na waambie ukweli, walipigia baba yao simu, umesikia njao? We baba yako amepigiwa simu, uitaniwe yeye, ukujiwe. Ukisikia watu wa kwenu wameitwa wakukujie, jua ya maisha. Kama haijafikia mahali mbena, watu wa kwenu waje ambao wakukujie Kitengela wakupeleke nyumbani, bado kuna tumaini. Bado kuna tumaini jao. Kama watu wa kwenu waje ambao wakukujie Kitengela uende nyumbani, bado kuna tumaini. Lakini ukisikia mtu watu wako wameitwa wakwambia njooni mchukue mtu wenu huku Kitengela, jua hapo basi hakuna matumaini. Na nimeona watu kweli wamekujia Kitengela hii na watu wao. Nimeona wakikujia watu wako wanaambia kujieni mtu wenu. Bwana asifiwe. Kuna mama alikuwa hapa, nikamwambia mama utapona. Utapona, utapona. Akataka kusikia, kasikiza watu wa kwao, wakamwendea. Sijui ilienda vipi, sikufuatilia mimi. Haleluya. Ukiwa hapa usikubali watu wa kwenu waje wakuite. Kuna kijana hapa alikataa kunisikiza, kakujua na watu wa kwao, wakampeleka nyumbani. Na watu wa kwao ni watu waovu, wanajua kwa nini walimpeleka nyumbani, sitasema. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama watu wa kwenu waje kukujia, bado kuna matumaini. Sasa hapa watu wa kwao walipiga simu wakaambia baba, baba kujia kijana yako wewe. Na baba akaja akamwangalia, akaona kweli hapa watu wamesema ukweli, huyu ni wa kwenda. Akamwambia kijana wangu, twende nyumbani, haina haja ukondishiwe basi nzima, maana maiti mpaka alipiwe gari nzima. Wewe chukua kiti kimoja na mimi twende nyumbani. Mke wake akamwambia hakuna mahali unaenda, unakufia hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mke wake. Akamwambia wewe ni popote, kufia hapa. Haleluya. Na hapo wakaenda mahali wakaombewa, akapona. Leo tunavyozungumza ni tajiri. Na naposema ni tajiri, ni tajiri. Asumbuliwi na pesa, asumbuliwi na milioni 1, sidhani hata milioni 10 zinamsumbua, hata milioni 20 sidhani zinamsumbua. Maana nyumba aliyojenga ni zaidi ya milioni 50 mbele kwenda mbele huko. Na watu wa kwao walikuwa wametumana, baba amemkujia aende akakufia nyumbani. Lakini katika udhaifu wake, na nashukuru Bwana, leo ni wahubiri katika jina la Yesu. Wanahubiri Injili. Wanahubiri Injili. Haleluya. Wanaambia watu.
Katika udhaifu Mungu anaweza. Sasa wewe unavunjika moyo, watu wa kwenu wamekukujia. Wewe nakuuliza, unaniangalia, watu wa kwenu wamekukujia, wametumanwa wakukujie uende kaishie nyumbani. Maana ukiona umekujia uende kijijini basi. Na sasa basi bado hujafikia hapo. Bado kuna tumaini katika jina la Yesu Kristo. Bado kuna tumaini. Nawaambia kunalo tumaini katika jina la Yesu Kristo. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Katika udhaifu wako, mradi umeokoka. Nasema mradi umeokoka, au jichanganyi na dhambi katika jina la Yesu Kristo. Na kama unajichanganya na dhambi, acha katika jina la Yesu Kristo. Angalia Yesu katika yale utapitia, katika hizo shinda. Biblia Yesu Paulo anasema najisifia, najivunia hizo shinda, hizo adha, kila kitu najivunia, kuchukiwa najivunia, haleluya, kuonewa najivunia. Maana hao, haleluya, watajua ya kwamba wewe unaye Mungu. Bwana asifiwe. Wataulizana ni yeye si yeye, utawaacha hapo. Hao wanaokuonea nisikie, hao wanaokuonea wivu mahali unafanyia kazi, utawaacha hapo, utawaacha katika vibanda. Na niliwaambia Jumapili, unawaacha katika vibanda. Wanaokuendea kwa uganga waende, utawaacha hapo. Unakuwa unapita hapo, wanasema hey, unamuona alikuwa anauza tomato na sisi hapa, alikuwa anauza cabbage na sisi hapa, alikuwa anashinda hapa, saa zingine anashinda njaa. Sisi tulikuwa tunamuonea huruma bila amenyauka kama sukuma zimepigwa na jua, amenyauka, tukampa kikombe ka chai. Watabaki wakisema hivyo. Unapita hapo na gari, saa zingine unapita unanunulia tomato na gari lako, unaweka hapo kando, unanunulia, unawaambia keep change. Sema amen. Hallelujah. Hey, unanunulia, unaambia keep. Unapatia 1000, unaambia keep change. Hiyo siku analala kushukuru Mungu. Maana 1000 kwake ni kama milioni 100. Analia machozi. Wafula ni hivyo. Leo 1000 kwako ni muujiza. Lakini siku moja utakuwa unapea mtu anamwambia keep change. Mimi nakwambia ukweli. Leo unatafuta 1000, unatoa jasho kuipata. Lakini siku zinakuja. Mimi nawaambia hata 100,000 siku, hata milioni 1 siku zinakuja, milioni haitakuwa kitu. Wewe na bila ananiangalia. Karo, siku zinakuja, nakwambia ukweli katika jina la Yesu. Ani siku zinakuja, milioni haitakuwa kitu. Milioni haitakuwa kitu. Ngoja Bwana adhihirishe uweza wake. Ngoja Bwana adhihirishe rehema zake juu ya maisha yako. Utashangaa. Utashangaa jao. Unaenda showroom, hakuna kuchukua gari leo, unachukua ile unataka. He. Bwana asifiwe. Sihubiri mambo ya prosperity, lakini Mungu ametuita adhihirishe uweza wake na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana atadhihirisha, yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Tusome neno kisha tuombe. Wakorintho wa kwanza 27:28. Kwa hivyo wanaokuendea wasikusumbue. Mimi nawaambia siku nyingine unasikia jao, kama unaenda nyumbani mupatane na kaganga hapa kwa stairs, hata msisumbuke, kaambie endelea, kaambie ongera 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 ongera. Kama kana nguo kaambie uganga ufanye vizuri. Kama mtu ana nguo mkaambie nikatoe nguo ndio uganga ufanye vizuri. Msije kuniambia hey, pastor kuna mtu anafanya masingaumbo pale. Achane naye. Mwambieni ndugu ndanda, toa nguo, toa nguo ndio uganga ufanye vizuri. Ufanyange vizuri mtu akiwa amevaa nguo. Umesikia? Siku nyingine mkiwapata hapo mkienda nyumbani saa 8 saa 9, achaneni nao. Ama Murundi kamalize kazi yake. Msikastue kamalize. Ndio Mungu ajidhihirishe mwenye uwezo. Haleluya. Ukiwa mtu anakuendea usisumbuke. Jisifie Bwana katika jina la Yesu. Maana siku ambazo haziko mbali, mimi nawaambia sijakula mogoka, sijavuta bangi, sijakunywa chang'aa na sijachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Unajua nasema mogoka. Haleluya. Unajua kule nimetoka kuna miti na mianga huko. Bwana asifiwe. Na msiniulize hiyo miti inaitwa nini. Sasa ile miti ina majani, ina twigs. Ndio nasemanga sijakula hiyo, watu wasikafikiria ni hiyo nilikula. Na sijaikula mimi. Mimi nimetoka huko sijaikula hiyo miti.
Hata bangi sijaivuta mimi tangia utoto wangu. Bwana, hizi vitu vya kuvuta mandawa, pombe sijawahi mimi. Nawaambia nikiwa mbele zake Bwana, mimi sijaonja pombe tangia nizaliwe mpaka leo, sijaionja pombe. Na mdomo sijaionja pombe mimi. Niko kwa madhabahu siwadanganyi. Sijui ladha ya pombe mimi. Bangi sijaivuta, mandawa sijaivuta. Hiyo miti sijakula. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyo anasikia bangi na kanga wa kichwa kabla haijatoka, lakini Yesu anang'oa. Haleluya. Hizo ni stories za watu. Kija kwa Yesu anang'oa bangi, hata kama ulivuta bangi anang'oa. Hata kama ulikunywa chang'aa anang'oa. Unakuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Sasa mimi sijakula hiyo miti. Sasa ile miti ukila, kuna nyingine inaitangwa nyeusi, mairongi nyeusi. Sasa hiyo unaona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Bwana asifiwe. Na sasa unatembea unaambia watu ndovu sile, ndovu sile, na hakuna ndovu. Bwana asifiwe. Kumbuka rafiki yangu, nasema ili muamke tusome neno, msisinzie. Kumbuka rafiki yangu walikuwa wanatoka safari na mke wake. Sasa anaendesha gari, ni usiku. Akasimama katikati ya lami, Mombasa Road, katikati ya lami pa. Sasa anapigiwa on pi pi pi. Mke wake anamuuliza, sasa wewe tutagongwa, mbona umesimama? Anaambia mke wake, oh ni ndovu, kwa hiyo zile ndovu zipite. Na hakuna ndovu. Bwana asifiwe. Sasa mimi sijakula hizo vitu. Haleluya. Kile nasema ni ukweli, itatimia katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma Wakorintho wa kwanza 27:28. Bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aibishe vyenye nguvu. Mungu anasema ndiye aliamua. Aliamua kufanya hivyo, kutumia vitu dhaifu, kutumia vitu vya ujinga ili aibishe vyenye kiburi, wenye kiburi, wanaojidai wana nguvu. Tutaendelea. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa. Haleluya. Vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa. Unajua hakuna kitu kingine umma wa Ndanda. Wandanda nipungieni mkono. Hakuna kitu kingine umma wa Ndanda kama kudharauliwa. Umesikia mbena? Ukidharau mwanandanda, umuonyeshe madharau, umemumaliza. Kweli Njaki? Umuonyeshe hafai. Yeye ni duni, si kitu. Lakini nasema Mungu aliamua vinavyodharauliwa. Kama umedharauliwa basi wewe ndio sawa kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu alikuambia hufai kitu, mwanaume alikuambia wewe si kitu, haufai, hauna figa, hauna sura, haujasoma, uko hivi na hivi. Biblia inasema Mungu aliamua kutumia hivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama mbeno umedharauliwa sababu hauna kitu. Unajua siku moja madharau ni mabaya. Na ninawaambia umasikini. Sema umasikini ushindwe. Sema kwa sauti. Sema umasikini ushindwe. Sema umasikini ushindwe. Ushindwe katika jina la Yesu. Na Biblia inasema, tutakuwa tunazungumzia bado mambo maskini siku ya Jumapili, ibada ya kwanza. Ibada ya pili itakuwa na askofu. Askofu atakuwa. Haleluya. Amenihakikishia hata tikiti. Ako huko pande karibu na Sudani huko anahubiri huko karibu na Kongo huko. Haleluya. Lakini Saturday atakuwa hapa, Sunday atakuwa hapa. Atahudumu ibada zote mbili, ya mchana na ya ordination, yeye ndiye atakuwa anahudumu akiwa na mke wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umaskini kitu kibaya. Na umaskini ni adui wa Yesu. Na Jumapili nimesema ibada ya kwanza, na takuwa bado nazungumzia kuiseta roho ya umaskini chini ya miguu yetu. Umaskini mbaya. Na ndio Biblia inasema Yesu, tujue neema. Yesu alikuwa tajiri akafanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Yesu alijua umaskini ni nini, ndiye akafanyika maskini tuwe matajiri. Maskini ushindwe katika, sema roho maskini ishindwe. Sema kwa sauti, sema roho maskini ishindwe. Sema roho maskini ishindwe. Na iwe chini ya miguu yetu. Na iwe chini ya miguu yetu. Na katika jina la Yesu ishindwe mfululizo, ishindwe milele. Na hapa kwetu itoweke katika jina la Yesu. Sema itoweke. Sema kwa njia saba. Kwa njia saba. Roho masikini ikwende, iliyotumwa na uchawi na uganga na sadaka za kichawi, kwa njia saba itawanyike, itawanyike, Katika jina la Yesu itawanyike. Itawanyika maishani mwenu na itawanyika katika huduma hii. Bwana asifiwe. Siku moja, kwa sababu ya umaskini, waambie umaskini ni mbaya kabisa. Ushindwe milele. Ushindwe milele. Na hiyo roho utapambana nayo mpaka itakwenda hapa kanisa. Ili kanisa litakuwa kanisa tajiri katika jina la Yesu Kristo. Narudia, wachawi wasikie na wasikie vizuri. Ili kanisa litakuwa kanisa tajiri. Narudia tena, kama vile Roho Mtakatifu alivyosema tulipokuwa tunaanza, Roho Mtakatifu alisema magari ya kubeba speaker si pick up. Si pick up, si Probox. Probox ni gari, si neno. Usio kadharau gari ya mtu hata kama ni Probox na wewe una hata baiskeli. Hallelujah. Bwana asifiwe. Probox ni gari, lakini magari yetu yenyewe ya kubeba speaker ni ma V8 na maprado katika jina la Yesu. Na hiyo ndio itakuwa. Maana umaskini umeshindwa katika jina la Yesu. Hiyo roho ni mbaya, inafanya mtu adharauliwe. Na Biblia inasema vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko. Yaani haviko, havionekani kana kwamba vimo. Nataka kusema kitu kuhusu, hasa nisome hili neno, niwapatie incident ilinitokea. Haya. Alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili abatilishe vile haviko. Yaani vitu ambavyo haviko. Sijui. Bwana, nipungie mkono. Nipungie mkono. Sijui kama ukiwa ama uko watu hawajui. If you are there or not there, your presence doesn't matter. Karaja. Ukiwa huko ama huko hakuna tofauti. Ushaikuwa mahali kama huko ama huko hakuna tofauti. Yaani hakuna tofauti huko ama huko, hakuna mtu anajua. Huko hata kwa familia. Mikutano ikiitwa ukiwa huko, yaani hakuna mtu anajali huko ama huko. Yaani njaa umesikia huko, nobody cares. Huko maana huna faida. Kwa hivyo hakuna mtu anajali huko ama huko. They don't care njao. Hakuna mtu hata anakuulizia. Mumeona njao, mmesikia njao. Yaani mkutano unaisha wa familia, haujauliziwa, hakuna mtu anajali. Sasa Mungu anasema vitu ambavyo havimo. Yaani huko lakini watu wanaona kana kwamba hauko, hauna faida, hauna hesabu, hakuna mahali unahitajika, hakuna mahali unaitwa. Biblia inasema haviko. Vitu ambavyo haviko, watu ambao hawako, hawaonekani, hawahesabiwi. Halo, sasa siku moja kwa sababu ya umaskini, nilipomaliza high school na randaranda huko mtaani, mzee mmoja, si mzee tuseme ni kijana, akanionea huruma. Sasa kulikuwa na jirani, sema jirani. Baba yao alikuwa tajiri, lakini tajiri maskini. Maana alikuwa na pesa haikumsaidia. Alikufa akipalilia chai, akakufia hapo, na alikuwa na pesa anataka kupeana kibarua. Sasa kijana yake alikuwa na dry cleaner, na alikuwa anataka mtu wa kuajiri kwa dry cleaner. Na siku hizo nisikieni, yani ile maisha nilikuwa, ile maisha, sio kama mnanisikia, ile maisha nilikuwa siku hizo Wafula, kuajiriwa kwa dry cleaner, hiyo ilikuwa kazi kubwa sana. Ni kazi umefunga uombe uende uipate. Ya kuajiriwa kwa dry cleaner ilikuwa kazi kubwa sana. Sema kazi kubwa sana. Vile leo kazi unayoipata kwa sababu ya hali za maisha, unaona ni kazi kubwa sana. Hata ukipata ya kuuza kwa kibanda ni kazi kubwa sana. Hilo naanza nao ni kazi kubwa sana kwa sababu ya hali. Kwa hivyo kwangu siku hizo kwenda kwa dry cleaner ilikuwa kazi kubwa sana. Kwa hivyo alikuwa ameambia huyo jirani, ni majirani zote, amtafutie kijana mwaminifu ambaye hatamuibia, amwajiri kwa dry cleaner. Na huyo akaangalia akaona mimi nimeokoka siwezi muibia. Na akaona zile shida niko nazo, afadhali nikafanya kwa dry cleaner. Na jioni moja tukaenda kwake, kamwambia fulani, mnanisikia vizuri? Kamwambia fulani, hey, uliniambia nikutafutie kijana wa kufanya kazi kwa dry cleaner yako, nimekuletea, ndio huyu anaitwa fulani. Akaniangalia kutoka juu mpaka chini, akaangalia mara ya pili, akauliza, umesema aje? Akasema nimekuletea mtu wa kufanya kwa dry cleaner. Akamuuliza ako wapi? Akamwambia ndio huyu anaitwa fulani. Yaani akaniangalia akanikosa. Nimesimama hapo na anauliza ako wapi, ni nani? Na anaambiwa ndio huyu. Akaniangalia akanikosa. Bwana asifiwe. Kwa sababu maskini.
Ule jamaa akaniambia na lugha ya kwetu, nkia etemaruru, kumaanisha maskini hana hasira. Kaniambia twende, lakini ujue wewe maskini hana hasira. Maskini akasiriki, usikasirike. Maana alijua kweli mimi jawa anacheka. Jawa msemo uko kwenu. Huo msemo uko kwenu. Muthi ndari ngoro kumaanisha. Oh, jawa anasema kwao wanasema muthi ni ndari ngoro ama maskini hana roho. Oh, umesikia mambo haya? Hata roho wanasema maskini hana roho. Anaishi vipi kama hana roho? Hana feelings. Sasa kule kwetu inasemwa maskini hana hasira, hana machungu. Nataka niambie usiwe na machungu, maskini hana machungu, usikasirike. Bwana asifiwe. Aliniangalia akanikosa. Jamaa akaniambia usikasirike. Lakini nashukuru Bwana. Haleluya. Haleluya. Leo tukipatana naye, hata simtambui mimi. Sio ni kama ana kitu. Hawezi nitishia, akiongea hata nasikizwa kuliko yeye. Ndio tusimame mahali tuongee, mimi nitasikizwa kuliko yeye. Lakini siku hizo aliniangalia akanikosa na nimesimama hapo. Wewe ni huyu umeniletea. Yaani ni huyu, yani umesikia madharau. Ni huyu ndio umeniletea huyu. Hai, kashangaa kwani na nini? Kwani niko invisible? Bwana asifiwe. Kwani niko invisible mimi sionekani? Sasa za kuko invisible leo. Watu wanakuangalia ndorini wanashangaa. Siku inakuja katika jina la Yesu. Ambia mwenzako siku inakuja. Siku inakuja. Binasema Mungu aliamua kutumia vitu ambavyo haviko. Ama njao yako inasemaje? Wacha nisome tena. Wacha niwasomee. Waweza kuwa leo unaonekana huko. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa. Vile vilivyodharauliwa hivyo Mungu akavichagua. Kwa hivyo uliodharauliwa wewe, uliodharauliwa Mungu amekuchagua. Tunaendelea, tunamaliza sasa hivi. Vitu ambavyo haviko, watu ambao hawako, hawahesabiwi, hawaonekani, hawatambuliki. Haleluya. Hawatambuliki, hawajulikani. Bwana asifiwe. Hakuna anayekutambua kweli. Inasema Mungu aliamua ili kuaibisha vile ambavyo vimo. Haleluya. Ili nguvu za Mungu zionekane katika jina la Yesu. Amen. Paulo anasema najisifia udhaifu wangu, najisifia misiba, najisifia vile nilivyo, nasikia raha. Haleluya. Usinononeke, usikate tamaa, usisikie vibaya, sikia raha, mwimbie Bwana, mwambie Bwana, hii ni nafasi, ni fursa ya kujitukuza, na Bwana atajitukuza katika jina la Yesu Kristo. Bwana atajitukuza. Haleluya. Atajitukuza hata kwa kanisa hili, atajitukuza hata kwako, atajitukuza katika jina la Yesu. Kusikia kuna wimbo unakuja, sijui unaendaje. Rudi hapo kwa keyboard bena. Wimbo gani Karanja unakuja? Jao ni wimbo gani? Wa kuabudu tu shortly. Ulisema ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita unisikie. Nse pekee Mungu wangu unio. Mwingine mmoja tu. Sasa nataka piga picha maisha yako. Angalia udhaifu wako, angalia unyonge wako, nisikie. Kila moja, angalia udhaifu wako, angalia unyonge wako. Ambia Bwana ni asanti kwa udhaifu huu, ni asanti kwa unyonge huu, kwa kuwa Bwana hivi karibuni uwezo wako unaenda kuonekana, upate utukufu katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana, usilie. Twendeni. Hiyo wimbo unapoimba.
Uniongoze.
Yesu kiongozi mwema, moyo wangu
Kiongozi mwema, moyo wangu
Wakuhitaji, niongoze nivuke salama.
Mungu wangu uniongoze,
Niongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze, uniongoze,
uniongoze,
Yesu nakuhitaji mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, uliyejawa na uwezo, uliyejawa na nguvu, uliyejawa na mamlaka, mtakatifu wa Israeli, hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Ni wewe Mungu wa kweli, ni wewe Mungu wa pekee Bwana. Neno lako linasema unatenda zaidi ya yale tunayoomba, unatenda zaidi ya yale ambayo Bwana tunayowaza. Ewe Bwana, uliamua kutumia vyombo dhaifu kwa ajili ya kubatilisha zile zenye nguvu, kwa ajili kutumia vile havimo kwa ajili ya kubatilisha vile ambavyo vimo, katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya watu hawa. Baba, wana madhaifu na mapungufu mengi, mengine Bwana yanawavunja moyo, yengine Bwana yanafanya wakate tamaa. Ila jioni ya leo Bwana umetuambia tufurahie Bwana katika hayo madhaifu, tufurahie Bwana katika hayo mapungufu, tufurahie katika shinda, tufurahie Bwana kwa kila jambo, kwa kuwa hapo ndipo Bwana uwezo wako na nguvu zako zinakamilika Bwana, zinaonekana kuwa Mungu una nguvu Bwana. Kwa hivyo Bwana, katika kila mambo tunayopitia, katika kila udhaifu, katika kila shinda, katika kila mapungufu, hali za kimaisha, Baba yetu na Mungu wetu, uwezo wako na nguvu zako zitaonekana Bwana, uaminifu wako Mungu utaonekana. Yesu Kristo, hata katika huduma hii itaonekana Bwana. Ni asante Yesu, ni asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe Mwokozi, uhimidiwe Yawe, uhimidiwe Kristo Yesu uliyesiumba mbingu, uliyesiumba nchi. Ni asante kwa ajili ya kila moja, maana Mungu siku zinakuja watakuwa na ushuhuda, watu wataulizana ni wao kama si wao, ni wao ama si wao. Baba ni asante, Mungu ni asante, asante Yesu, asante Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, tumwambie Bwana asante.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo, enda angalia madhaifu yako, yaandike. Fanya nini? Ambia Bwana ni asante. Umesikia Karanja? Mwambie Bwana ni maana uwezo wako na nguvu zako hivi karibuni zinaonekana. Naanza kushukuru Mungu. Usilie tena. Umesikia Njao? Anza kushukuru. Sasa ingine unaweka kama muziki unaimba nyumbani, unajifungia kwa nyumba, unaimba, unakatika, unamwambia Bwana ni asante kwa ajili ya udhaifu. Ni asante Bwana kwa ajili ya jambo. Umesikia Njaki? Unaweka kama muziki unakatika, unaambia Bwana ni asante kwa ajili ya jambo, maana litakutukuza na hakika litamtukuza Bwana. Wale wamejaliwa kuwa na sadaka na fungu za kumi tutoeni. Kama hujajaliwa haina neno. Tunaomba umaskini tunauseta chini ya miguu yetu. Hiyo hiyo roho hiyo hiyo. He.
Kuna maroho ambayo lazima tuyashinde, na hayo tunayashinda. Roho ya umasikini, roho ya uchawi na uganga, roho ya usherati na uzinzi, hayo maroho tunayaseta chini ya miguu yetu, maana ndio wachawi wanatumia, lakini chini ya miguu yetu tunayaseta katika jina la Yesu. Narudia tena, roho ya umasikini, roho ya dhambi, roho ya uchawi na uganga, roho ya usherati na uzinzi, hizo tunaziseta chini ya miguu yetu. Hapa sitafanya kazi. Sema hapa sitafanya kazi. Sema kwa nyuma yangu, sema katika jina la Yesu. Sema roho ya umasikini, roho ya uganga na uchawi, roho ya usherati na uzinzi haitafanya kazi hapa. Haitafanya kazi hapa katika jina la Yesu. Amen. Toeni sadaka zetu na fungu zetu za 10. Kama kuna anatoa kwa simu ni sawa, kama unatoa hapa sawa. Alafu tusimameni tuombe. Sima, acha tu tuombe. Baba.